Nam, asante sana Elvis Kosgei kwa tathmini hiyo katika shule hiyo ya upili. Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu awali kuhusu taarifa ya waziri wa elimu Julius Migos Ogamba wakati akitangaza matokeo haya ya mtihani wa KCSE mwaka 2024. Kumbuka ni shule ambayo imefanyika leo hii pamoja na baadhi ya maafisa wa Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC. Hebu tusikilize.
Of the candidates who sat for the 2024 KCSE examinations, 480,310 were male, while 482,202 were female, representing a 49.9% and 50.1% respectively. This is the first time since inception of KCSE examination that female candidates are more than the male candidates. There were 1,693 or 0.18% candidates who obtained an overall grade A in the year 2024 KCSE examination compared to 1,216 or 0.14% candidates in 2023. The number of candidates with direct university entry qualifications of grade C plus and above was 246,391, translated to 25.53% in the year 2024, compared to 201,133, which is 22.27% in the year 2023. And this is attributed to the improved or new grading system.
Na mtazamaji, tusalie katika taarifa kuhusu matokeo ya KCSE ambapo watahiniwa 840 hawatapata matokeo yao ya mtihani wa KCSE mwaka